Wakizungumza katika hafla iliyowaleta pamoja zaidi ya wanafunzi 1000 kutoka shule za msingi na upili wanaonufaika na wakfu wa Engelos katika uwanja wa Posta mjini Bungoma.
Nashukuru sana kwa ajili ya changamoto yenye huwa napata kwa ajili ya watoto shuleni kukula, mavazi nini. Kwa sasa niko na furaha sana ndani ya roho yangu, naamini ya kwamba Mungu ameweza kuniletea baraka na uwezo wa kuweza kunisomeshea watoto, kuwavalisha, wamenipunguzia gharama ingine kando. Na yote nazidi kushukuru Mungu awalinde na wazidi kukua wazima, wazidi kushughulikia familia yangu. Kwa ajili maisha yenye nikomo sio maisha ya kuongea. Niko na mume lakini inaonekana asifu sina. Niko asifu, niko peke yangu. Sasa kwa ajili ya hivyo aki niko na furaha sana, na ninajua ya kwamba kupitia kwa scholarship hawa wataweza kuniinua kwa maisha yangu. Kile chenye nilikuwa natakana niwashughulikia shuleni watanishughulikia, na maybe kidogo chenye niko nacho nitafanyia kazi ingine.
Askofu Michael Masambu ni mkurugenzi wa wakfu wa Engelos.
Ambao huwa tunapatia scholarship na wale ambao tunaenda kupatia scholarship. Kwa hivi sasa tumepeana scholarships 500 kwa high schools, watoto kutoka kwa county schools hadi national schools. Na sasa tumeanza program ya kusaidia watoto wa primary school, na primary school sasa tunataka kukamilisha leo watoto 1000 kutoka katika Bungoma County nzima. Tayari kwa shule kama Moi DP tumechukua wanafunzi 100, tukiwemo na wanafunzi wa class 8 ambao tunaenda kupeleka secondary school mwaka ujao.
Baadhi ya wanafunzi wa kutoka familia zisizojiweza ambao wamebahatika kunufaika na usaidizi wa masomo yao wakikariri kuwa kupitia kwa misaada wamepata fursa ya kuelimika.
I am 13 years old and I would like the agency to help me with my education, and also to say that my parents are poor and getting food is a problem. I usually ask my teachers for lunch. I usually struggle with my education, but I usually make it. So I may ask if they can assist me with my education to become a better person in future and to help others. For I want to become a doctor and also to enrich other people's lives and help them with their health problems.
Tumefurahi, tumesaidiwa. Sasa hii tutakuwa tunakula shuleni, tunapangiwa kubaiwa uniform, socks na viatu. Sikukuwa najua kama naweza enda shuleni nikiwa in full school uniform, lakini sasa hii wamenisaidia.
Eric Lumbasi, West TV, kaunti ya Bungoma.
Put your hands together for Jesus.